Jina la hayati Rais Magufuli limetajwa sana mwaka 2022. Hayati Rais John Pombe Magufuli ndiye mtu aliyetajwa sana katika mwaka huu wa 2022. Penye hoja na pasipokuwa na hoja, ndiye rais pekee ambaye atazidi kuendelea kutajwa mara nyingi kwenye awamu hii na awamu zijazo na hata kwenye uchaguzi ujao. Alikuwa ni mmoja wa viongozi wachache sana wazalendo wa kweli kwa wananchi wanyonge nchi nzima ya Tanzania. Ni hulka binadamu tunapokuwa mbele ya Watanzania kama kiongozi, nifanyeje ili nami wanione bora kama Rais John Pombe Magufuli au niwe bora zaidi yake? Je, nimtukane au nitende kama yeye? Kwa hivyo basi, Rais Magufuli amefanyika kuwa kipimo cha wengi. Kwa Kihaya wanasema Rais Magufuli amefanyika kuwa measuring stick. Kila kiongozi lazima atamtaje ili kujipima mbele za wananchi wa Tanzania. Kila kiongozi anayetaka kuconnect na wananchi basi lazima mtaje Rais Magufuli ili kujiweka sawa kwenye uongozi na wananchi waweze kumuelewa. Bila kutaja jina la Rais Magufuli basi wananchi hawawezi kukuelewa. Uwe na hoja usiwe na hoja, utamtaja tu. Awe alikuziba mdomo au hakukuziba mdomo, utamtaja tu. Uwe unampenda au haumpendi, utamtaja tu. Sisi wauza mchicha tunasubiria reli ya mwendokasi SGR iishe, tukauze mchicha toka Dodoma na Morogoro tupeleke Dar es Salaam. Sijui nauli itakuwa shilingi ngapi. Naamini sisi wauza mchicha tutapewa 7,000 kama tulivyopewa kipaumbele na hayati Rais Magufuli. Naamini wanyonge wanamtaja kila siku wakati wa kununua mchele kilo moja 3,200, mle ugali ndugu zangu kilo 2,200. Sasa shida maharage kilo 3,000, nayo imekuwa mboga ya anasa. Hayati Rais Magufuli ameendelea kutikisa mwaka huu 2022 kwa sababu moja tu, hakuna mtu mwenye sifa kama zake kiutawala. Hili nilisema kama mbobezi katika masuala ya uongozi. Rais John Pombe Magufuli alikuwa champion katika mambo mengi na kila mwananchi analijua hilo. Hii inawapa wakati mgumu viongozi wengi wanapokuwa mbele za wananchi hivi sasa. Useme nini wananchi wakuelewe? Maana tayari wananchi wana mfano wao wa kiongozi bora, wana performance appraisal ya kiongozi wao bora, naye ni John Pombe Joseph Magufuli, mtu ambaye amefanya kazi na Watanzania bara miaka zaidi ya 20 akiwa ni field public leader tangu akiwa naibu waziri miaka 1995, kisha waziri kamili katika wizara zaidi ya 5 kwa miaka 20 na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Faida na hasara za kulitaja jina la Rais Magufuli. Moja, faida. Katika uongozi wa Rais Magufuli tulishuhudia improvements kubwa sana katika huduma za kijamii na miundombinu ambayo kimsingi Watanzania wengi walikuwa wahanga wa huduma mbovu kabla yake. Hivyo basi utakapofanya jambo jema kwenye huduma za jamii au miundombinu na ukalitaja jina la Rais Magufuli, basi wananchi watakuelewa sana. Hayati Rais Magufuli alileta elimu bure, aliwasaidia Watanzania wengi sana. Takwimu zinathibitisha hili baada ya wanafunzi wengi sana kuongezeka sasa. Hii ni faida aliyoleta Rais Magufuli. Rais Magufuli alitatua kero za wanyonge na walioonewa ambao walishaomba msaada kwa wasaidizi wake karibu wote bila kusaidiwa na wakakata tamaa. Wananchi walifurahi Rais Magufuli alipokwenda na kutatua matatizo yao pale pale. Hiyo ilikuwa ni karama ya uongozi aliyokuwa nayo Rais Magufuli. Magufuli alilinda rasilimali za nchi. Tulifikia wakati hadi twiga wanapanda ndege. Unatarajia Watanzania wengi wangemchukia? Jibu ni hapana. Watanzania walimpenda Rais Magufuli kwa sababu wanyama waliongezeka mbugani badala ya kupungua. Na takwimu zinaonyesha Rais Magufuli alijenga ukuta Mererani kuzuia kuibiwa kwa madini ya Tanzanite. Hii hakuifanya kwa ajili yake, bali aliifanya kwa ajili ya Watanzania. Je, unatarajia Watanzania wamchukie? Rais Magufuli aliwatetea machinga na mama ntilie, nao wakawa walau na uhuru wa kufanya biashara zao halali kwa amani ili kupata vipato vya kusaidia familia zao. Je, unatarajia Watanzania wangemchukia? Watanzania walimpenda kwa kuwa alikuwa kiongozi bora, not kwa kuwa aliwahenyesha matajiri. Hapana, Rais Magufuli hakuhenyesha matajiri, alihenyesha wapigaji, wala rushwa, waonea wanyonge, mafisadi na wala nchi. Mbili, tuangalie hasara za kulitaja jina la Rais Magufuli. Unapotaja jina la Rais Magufuli kwa chuki binafsi za udini, ukabila au itikadi, hii ni hasara kwako. Adui yako si Magufuli, Kwa wapinzani, adui yenu ufisadi, uongozi mbovu, mfumuko wa bei kwenye bidhaa, kutotumia vyema rasilimali za Tanzania kuinufaisha Tanzania. Mpinzani wenu ni CCM. Kama itafanya vibaya mbele za wananchi, kosa hilo hilo lilifanywa na Chadema ambao waligombana na Zitto na Dr. Slaa, huku adui yao akiwa ni CCM ambayo ilionekana kuanza kukataliwa kwa wananchi. Kwa sasa tuna tatizo kubwa la mfumuko wa bei, vitu vinavyowagusa wananchi moja kwa moja. Badala yake Zitto mambo ya mwaka 2017 anamtaja mtu aliyekwisha ondoka duniani. Sasa tamka aje ya kurekebisha mfumuko wa bei uliopo hii leo. Tukiwa kwenye mfumuko wa bei, hakuna atakayemsema hayati Rais Magufuli akapata faida yoyote ile. Zaidi na waona wanaomkosoa hasa viongozi kama akina Zitto wakipata uharibifu mkubwa na kujenga chuki mioyoni mwa wananchi wa hali ya chini, masikini ambao daima walimuona Rais Magufuli mkombozi wao. Wakati huu wa maisha magumu, vitu vinapanda bei. Ukimshambulia Rais Magufuli kwa namna mbalimbali ni kujimaliza kisiasa, kifikra, kiutamaduni na kimaendeleo. Kundi la wananchi masikini walioneemeka au kupata auheni kijamii, kiuchumi na kisiasa katika awamu ya Rais Magufuli daima watamchukia mtu ambaye anamsema Rais Magufuli, ambaye kwao alikuwa mkombozi. Kitendo cha Rais Magufuli kuleta nidhamu serikalini tayari ni neema, maana watu watahudumiwa ipasavyo, na hakika watu walihudumiwa ipasavyo. Umeme ulikuwa stable, na umeme usipokatika unatumika na watu wote, na ukiwa stable faida tuwapata sote. Aliwaachia wamachinga uhuru wa kutengeneza vipato vyao vya halali na wakapata hela kwa kazi za halali. Kwa hakika wamachinga walimpenda Rais Magufuli kwa hilo. Na kwa ujumla hatuwezi kusema hakuna aliyeneemeka kiuchumi. Rais Magufuli alijenga reli ya umeme kwa faida wa Tanzania. Rais Magufuli alijenga masoko kila wilaya Tanzania nzima kwa faida wa Tanzania, sio kwa faida yake. Rais Magufuli alijenga bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere kwa faida wa Tanzania. Rais Magufuli alihamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa faida wa Tanzania. Leo atanangwa juu ya COVID, lakini twende ndani turudi nje. Mzee alifanya maamuzi sahihi juu ya lile suala. Hilo gonjwa la corona tutaishi nalo kama mafua na ukimwi tu, hata huko nje sasa wanaishi nalo. Rais Magufuli hakukataa chanjo, bali alitaka uhakika wa chanjo hizo kama ni salama kwanza. Hii ni kwa faida ya Watanzania. Yeye kama mkemia naye alitaka kujiridhisha, sio kupokea tu. Kinachofanyika sasa ni kutoa ile imani ya utendaji wa Rais Magufuli ndani ya akili za Watanzania, maana watu wanaamini ule utendaji wake kama ndio kiongozi anavyopaswa kuwa, na waliusubiri uongozi kama huo kwa muda mrefu. Sasa viongozi wa sasa wanajua tutawahukumu kwa kumtumia Magufuli kama mfano. Mfano, suala la upatikanaji wa umeme lilivyoanza kusuasua ni mashahidi tosha, watu walianza kupiga kelele, na hii ni kwa sababu tulishazoeshwa huduma hii kutokuwa ya kusuasua katika uongozi wa Rais Magufuli. Nakumbuka Kikwete alisema, nimewaletea chuma hiki hapa. Nimalizie kwa kusema kwamba kuna watu wanachanganya kati ya uzalendo na uchawa. Uchawa sio uzalendo, japo una tabia za kufanana. Awamu ya tano kulikuwa na wazalendo wengi. Unaweza ukarejea viongozi kama Balozi Humphrey Polepole na wengineo, ila hivi sasa kuna chawa wengi. Unaweza ukafanya utafiti wako binafsi. Pumzika kwa amani ya hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mzee JPM apumzike kwa amani. Kuna wahuni wanatembelea barabara zako ulizojenga, wengine wanapanda ndege zako ulizonunua, na bado wanasema haukufanya chochote. Enzi zako baba, unga wa dona uliuzwa shilingi 800 kwa kilo moja. Hivi sasa unga wa dona ni shilingi 1800 hadi 2200 kwa kilo moja. Kazi inaendelea, ila ikiendelea hivi kwenye uchaguzi ujao tutafika tumechoka. Nimalizie kwa kusema uwe na hoja usiwe na hoja, utamtaja tu Rais Magufuli. Awe alikuziba mdomo au hakukuziba mdomo, utamtaja tu. Uwe unampenda au haumpendi, utamtaja tu. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2023. Nikiishia hapa, niishie hapa. Imeandaliwa na Msema Kweli cha Kubanga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante.